Nalo shirika la kulinda mashahidi nchini likishirikiana na Baraza la Wanahabari limeandaa kikao na wanahabari kutoka kaunti ya Garissa kujadili kuhusu haki za mashahidi mahakamani na jinsi ya kulinda haki zao. Kulingana na mkuu wa mawasiliano ya shirika hilo Calvin Redi, hatua ya kuhusisha wanahabari itatoa hamasa kwa jamii kuhusu umuhimu wa kulinda haki za mashahidi. Shirika hilo linasema mashahidi wengi katika baadhi ya kaunti nchini wanakosa kujitokeza kutoa ushahidi wakihofia maisha yao, jambo ambalo limepelekea waathiriwa wengi kukosa haki.
So our role is very key through the media to reach out to a wider segment of the people in not only Northeastern but the whole country, to just get that awareness that there's witness protection. Na wakiwa na hofu yote ya kuogopa, tunawahakikishia kwamba tuko imara na tayari kuwapea ule ulinzi wanaohitaji.
Kwanza sasa nilisikia kuhusu witness protection, mi nilidhani ni okay, wanasaidia tu mtu in terms of ikifika tu time ya case ya as in solving the cases, but now that nimesoma I can say that wanasaidia more, si involving only matters of the court, wanakusaidia even the outside.
Today, as a media personnel, we have learned the rights of the witness person, and also we agreed with the WPA and the media team to collaborate with these programs and also to continue to help the society.